Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika kliniki ya afya ya mapenzi. Nakuletea mada inayosema wanawake wanaofeki kileleni na wanaowaza wanaume wengine na changamoto zake. Msikilizaji, nimekuletea mada hii ikiwa ni moja kati ya mwendelezo wa mambo ambayo ningependa uyafahamu katika mahusiano yako ya kimapenzi. Nimezungumzia juu ya wanawake ambao wanaweza kujaribiwa kuingia kinyume na maumbile, au wanaume ambao vile vile video nyingine nazungumzia wanaume ambao wanapata shida kuwafikisha wanawake kileleni na athari zake. Sasa leo nimekuletea mada hii baada ya kukutana na kesi ambayo of course itaweza kusaidia kuelewa hali halisi, kwa nini wanawake wanafeki na kwa nini wanawake wengine wanawaza mwanaume tofauti na yule aliye naye kitandani. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba asilimia 67 ya wanawake wanafeki kwamba wamefika kileleni, wanaigiza kwamba wamefika kileleni, kumbe wameshindwa kufika kileleni. Wanafanya hivyo ili kuepuka kumwambia ukweli mwanaume kwamba umeshindwa kazi ya kiume. Wanaogopa kumwambia mwanaume, wewe ni mwanaume suruali tu, ni afadhali ningefanya punyeto kuliko kufanya mapenzi na wewe. Sasa ile linatisha sana na ni jambo ambalo linasikitisha, kwa sababu wanawake wengine wanaona kwamba wanapowaambia wanaume ukweli, wanaume wanaumia au wanaongea maneno ambayo ni ya ajabu. Kwa mfano, mwanaume mmoja, mwanamke anamwambia kwamba hujanifikisha kileleni. Mwanamume anasema kwamba mbona wanawake wenzio ambao nimeshaitembea nao walikuwa wanafika kileleni kirahisi, na kuwaje wewe? Mwanamke akasema mwanaume mwenyewe hata kushika kisimi changu tu ajue na kinashikwaje. Alafu anasema alikuwa anafikisha wanawake wengine kileleni huko nje. Sasa alikuwa anadanganywa tu. Unaweza kuona jinsi gani huyu mwanamke anazungumza story kama hiyo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba mwanaume anapaswa afahamu kwamba mwanamke anahitaji maandalizi marefu. Mwanamke katika mwili wake ana maeneo 17 na kila eneo lina ufundi wake. Iwapo unataka uwe una uhakika kwamba mwanamke uliye naye anafika kileleni kila unapofanya naye mapenzi, lazima ufahamu jinsi ya kumwandaa kikamilifu. Kama nilivyozungumza, katika mwili wa mwanamke kuna maeneo 18 na kila eneo lina ufundi wake. Sasa wewe unayefahamu manne yatamboa huyu mwanamke, kwa sababu atajua unaanzia wapi unaishia wapi. Kwa uhusiano wa muda mrefu lazima atakuja, ataboreka na wewe, na ili aweze kukufikisha kilele, ili aweze kukusaidia uone kwamba na wewe unajua, atakudanganya. Sasa haya mambo sio mazuri, ni mambo ambayo yanapaswa yaepukwe kabisa. Sasa basi, wanawake wengine wamegundua kwamba badala ya kuanza kufeki kufika kileleni, wanakumbuka mpenzi ambaye alikuwa na uwezo wa kumfikisha kileleni mara kwa mara. Hilo ni jambo ambalo linatokea kwa asilimia 80 kutokana na tafiti za hivi karibuni. Asilimia 80 ya wanawake wana tabia ya kuvutia hisia wanaume wengine. Sasa hili jambo unaweza kuliona ni dogo, lakini ni kubwa na linaongezeka ukubwa kutokana na kuwepo kwa picha zile za uchi ambazo ziko mtandaoni. Wanawake wengine hawafikirii mwanaume ambaye alishawahi kuwafikisha kileleni huko nyuma, wanafikiria wanaume ambao wanafanya mapenzi na picha zao zinawekwa kwa mitandaoni, picha zile za tendo la ndoa ambazo za uchi uchi ambazo zinaonekana mitandaoni. Wanawake wengine wanachukua picha zile wanaziweka akilini mwao ili wazitumie waweze kurahisisha kufika kileleni wanapokuwa na mwanaume mpumbavu, mwanaume mjinga asiyetoa kipaumbele katika kumfikisha mwanamke kileleni. Mwanamke mmoja katika tafiti ya mada hii akasema, wanawake tunaendeshwa na story. Kwa hiyo nikiwa na story kichwani inanisaidia niweze kuvuka kihunzi ili niweze kufika kileleni. Mwanamke mwingine akasema kwamba nahitaji nipate msisimko kwenye akili yangu mpaka utamu ule unaingia mpaka tumboni. Kwa hiyo ninapoona mwanaume huyu hataweza kunifikisha kileleni, lazima nivutie hisia kwa mwanaume mwingine Akasema huo ndio uhuru wa akili tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa dada mwingine akasema kwamba mimi huwa nafikiria wanaume wengine na naamini kabisa kwamba na mpenzi wangu wa kiume naye huwa ana tabia kama hiyo hiyo, nahisi hivyo. Mara nyingine mwingine akasema kwamba mara nyingine ninafanya makusudi kabisa kuanza kufikiria mwanaume mwingine ili nifike kileleni, lakini mara nyingine na huwa nafikiria mtu ambaye nilikuwa natamani nifanye naye mapenzi lakini sijampata bado. Unaweza kuona, anasema natamani kufanya, nilikuwa nafikiria mtu mwingine natamani nifanye naye mapenzi lakini sijampata bado, labda ni padre au labda ni mchungaji wake, labda ni mwalimu wake au whatever it is, au jirani yake au rafiki wa mume wake, anamtamani lakini hajampata. Kwa hiyo ili afike kileleni anafikiria anafanya mapenzi na yule mtu ninayemtamani na bado sijampata. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Lakini wanawake wengine wakasema, mimi nilikuwa nafanya hivyo, lakini nikikutana na mwanaume ambaye ananiongelesha wakati wa kufanya mapenzi, hiyo hali ya kuvutia hisia mwanaume mwingine haiji. Nikipata mwanaume ambaye anajua kuutawala mwili wangu, hiyo hali ya kuvutia hisia mwanaume mwingine huwa haiji. Kwa hiyo unaona jinsi gani mwanaume unapaswa unajua mambo mengi unapokuwa na mwanamke kitandani, unajua jinsi ya kuongea na mwanamke unapokuwa naye, unafanya naye mapenzi, unajua mambo gani ya kusema wakati unafanya mapenzi na mwanamke ulionaye, unayajua. Na kama huyajui, unangojea nini? Hili ni jambo la msingi. Dada mwingine akasema kwamba mimi mara nyingi huwa namuwaza mwanaume ambaye hivi karibuni alinifikisha kileleni katika uchepukaji wangu. Unaweza kuona, asema huwa namuwaza huyo, nafanya mapenzi na mume wangu, namuwaza mwanaume ambaye hivi karibuni alinifikisha kileleni, alikuwa ananifanyia mambo gani ambayo yamemshinda mume wangu kuyafanya. Sawa, unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari hivyo. Sawa sawa. Sawa, hili ni jambo la msingi ufahamu kwamba lipo. Sawa. Sasa mwingine akasemaje? Kama huyo dada mwingine alivyozungumza hapo kwamba nataka mwanaume ambaye ananiongelesha wakati tunafanya mapenzi, asema nilimwambia mume wangu hilo nalipenda, lakini sasa anafanya ananiongelesha, baada ya muda fulani anakaa kimya. Akikaa kimya na mimi ndio nimekaribia kufika kileleni, lazima nifutie hisia mpenzi wa zamani, nafutia hisia ili nifike kileleni, manake ameniacha njiani, nimekaribia kufika kileleni afu akakaa kimya. Kwa hiyo unaweza kuona hatari gani mwanaume usiojua jambo gani la kuongea unapokuwa na mwanaume na mwanamke kitandani unafanya naye mapenzi. Hilo lazima ulijue kwamba unapaswa ulifanye na mpenzi wako aridhike na wewe, atosheke na wewe, hata anapokuwa mbali anakuwaza wewe. Kama kwenye video moja ambayo nimeiweka juzi, huyu mwanamke anasema kwamba yani kwa kadri ninavyofanya mapenzi na mume wangu, sawa, yani asubuhi nikiamka nawaza yale jana alikuwa ananifanyia mume wangu, nawaza utamu alivyokuwa ananipa mume wangu jana. Kwa hata naenda kazini bado nawaza utamu alionipa mume wangu jana. Je, hiyo inatokea kwa mke wako na unasubiri nini isiwe hivyo? Hii ni kliniki ya afya mapenzi, iko tayari kukusaidia. Namba zangu za simu naziweka hapo chini, ziangalie hapo chini, tangazo hapo chini, itakusaidia kuweza kufahamu nini kinahitajika. Mungu akubariki. Kwa heri.